Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi, dada wa taifa, baada ya kuwa ameleta hapa habari kuhusiana na Khadija Kopa, ambako amempost Khadija Kopa na kuja na kusema Khadija Kopa hoi, Khadija Kopa hoi, kitu ambacho watu wengi kweli kweli wamesema huyu mama jamani, tunampenda, tafadhali usimchafue, kwa sababu Mange Kimambi hii taarifa anasema Khadija Kopa hoi. Sasa sijui ni hoi ana skendo chafu, hoi anaumwa, haifahamiki, lakini anasema Khadija Kopa hoi taban. Na hapa huyu akaja akasema kwamba pole sana mama Khadija Kopa, alafu kwamba Allah atakuafu, pole sana. So manake huyu hapa amempa pole, inawezekana labda anaumwa. Yakaja akasema sio, anasema sio anaumwa, kuna mambo huku kwenye app ya Mange Kimambi. Yakaja akasema ndio maana nikampa pole kwa ajili ya hayo mambo ambayo yamemsibu. Anasema kwamba maana tunahisi sio salama. Yakaja akasema pia kwamba ila pamoja na yote, dada Mange, wewe ni mzalendo pekee tuliyebaki naye hapa Tanzania, tunakukubali kweli kweli. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unaichafua Tanzania internationally. Tunaonekana nchi ambayo ina mambo ya ajabu kwa sababu yako. Yakaja akasema pia kwamba Mange ukimaliza kuchamba anakojoa. Yakaja akasema pia kwamba mimi nina mawazo jamani, nimeshindwa kulipia kabisa. Anaye nilipiaga sijaona chochote wiki hii sasa du. Okay. Yakaja akasema maskini hiyo hoi ni hoi kweli, maana toto lake lina mchosha mama wa watu, anapata magonjwa bure. Naona bwana kwamba Zuchu anamchosha mama wa watu mpaka mama wa watu anapata magonjwa bure. Yakaja akasema jamani, wewe uogopi? Yakaja akasema kachafua hali ya hewa, akacheka. Yakaja akasema pia kwamba karazwa ama kwa sababu kwamba Mange nani, mbona mnampa kichwa sana? Kwamba Mange ni nani, mbona mnampa kichwa sana? Anasema mimi nasema ipo siku yake tu, atakuja kujaa kwenye mikono ya taifa. Anasema kwamba taifa lina watu mamafia kweli kweli. Kwa muonekano wa kawaida inaonekana watu wa taifa hili kwamba wanaonekana watu wa taifa hili ni wastaarabu. Alafu yeye anajiona mjanja, so ipo siku atafia kwenye mikono ya watu wenye hasira kali. Yakaja akasema Mange Kimambi, huyu mama msamehe tu kwa kweli. Yakaja akasema mama mkwe wangu kafanyaje tena? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sijui umeandika nini, ila nimefurahi kweli kweli, eti Khadija Kopa hoi. Yakaja akasema kwamba binafsi napenda unayoyafanya kwa kututetea wanyonge, lakini please kama walivyosema wahenga, uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Hawa kukosea kwamba hawa kukosea kusema hivyo. Tunakupenda sana Mange Kimambi, ila naomba uongelee wote vibaya, ila usimuongelee mama kwa kuwa ni mzazi na kiongozi wetu. Please tunakuomba kwa hilo, kwa kuwa mama ni mama, hata aweje kaa ukijua kuwa unapomwongelea vibaya hata wewe utapoteza imani yako kwetu. Anasema kwamba kukosoa kuhusu mambo ya serikali sio mambo binafsi ya mtu. Hapo sister, nimekuomba usifanye hivyo please. Yakaja akasema pia kwamba dada hatupumui. Anasema kwamba tutapumua ndotoni. Yakaja akasema kwamba du, nini tena kimemkuta huyu mama jamani? Nini tena kimemkuta huyu mama jamani? Mwingine akaja akasema please Mange Kimambi, please, kama una ujinga wowote wa huyu mama, please usimfanyie hivyo tafadhali, rinda heshima yake please. So manake huyu hapa anasema kama Mange Kimambi ana kitu chochote kuhusiana na Khadija Kopa, basi asimchafue bali amlindie heshima yake. Yakaja akasema ila kwa kweli aisee, anasema kwamba akikujibu kwamba, anasema kwamba ila kwa kweli aisee, umemshauri vyema, lakini akikujibu niite mbwa niko pale. Yakaja akasema kwa heshima gani alionayo huyu mama mpaka asipostiwe?
Mama anakata miuno hadharani kama nyani ngwengwe. Anasema pole sana, usanii unakuaga na heshima tangu lini? Siku zote ukiwa msanii heshima jua hautokaa uipate. Yakaja akasema kama umeshindwa kutunza heshima anasema kwamba kama ameshindwa kutunza heshima ya rais wetu atakuja kutunza heshima ya Khadija Kopa. Yakaja akasema huyo nyani ngwengwe anaweza kumgugo. Yakaja akasema pia kwamba wengine waanikwe yeye asichambwe. Anasema kwamba inatakiwa tujiheshimu wote. Yakaja akasema dada Mange, naomba umchambe mume wangu, anasema sijui kupika, mchambe mchamba nikome. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange si nimekuomba uwachambe Simba jamani. Yakaja akasema mama yangu alinifanya nipende mziki, kwamba huyu mama yangu alinifanya nipende mziki wa taarabu, mimi nampenda kweli kweli. Yakaja akasema mimi napenda kusikiliza nyimbo zake fulu kujiamini. Anasema mjini chuo kikuu ebo. Yakaja akasema kwamba sana ise, kwa sababu kwamba sijali kabisa, hapa nasikiliza tu nyimbo zake. Kwa wale wajinga umaarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba sasa wanaingia dukani wanatuona wajinga kwa wao ulimbukeni mjini mtasarenda mnatuboa jamani. Manake hizi nadhani ni baadhi ya mistari ya Khadija Kopa kwamba kwa wale wajinga umaarufu wanaobeba kichwani, walikuja mjini na mitumba, sasa wanaingia dukani wanatuona wajinga kwa wale kwa wao wanatuona wajinga kwa wao limbukeni mjini mtasarenda mnatuboa jamani. Huyu akaja akasema kwamba huyu aliimbwa anasemaje kwamba huyu saliimbwa sanamu la Micherini na Nasma kidogo, yule dada ndiye nguli wa taarabu.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.